Naam, timu ya raga ya Kenya imetwaa taji la ball baada ya kushinda Argentina alama 26 14. Kabubu, awali miaka ya awali, si miaka mingi sana, Kenya ilikuwa inatamba sana, inafika nusu fainali. Ikawaje kwamba tukaanza kusuasua kiasi cha kwamba sasa tunawania taji la ball?
Ukiangalia nchi ya Kenya tumetumia miaka zaidi ya 20 kukuza mchezo wa raga.
Naam.
Lakini tumetumia miaka hata ifiki miwili kuharibu. Uongozi duni, yani wasiwasi, watu yani kuingiza siasa pale. Kama mpira tu na mambo mengine tumeharibu. Alafu feeder systems. Timu ambayo tunayo sasa
Sasa ukiongea kidogo kuhusu uongozi, kulikuwa na uchaguzi majuzi. Kwa hivyo kidogo nikaona kwamba kuna utulivu kidogo katika uongozi.
Kuna utulivu, lakini mbona wafadhili wanaondoka? Kuna mfadhili mkubwa sana ameondoka juzi. Kwa nini?
Swali gumu sana na nzuri sana hilo. Wanakusikia watakujibu.
Sasa
Miundo misingi pia katika kusaka talanta.
miundo misingi katika kusaka talanta kuna shida pale.
Naam.
Timu ambayo tulioko nayo kwa sasa tumekaa nayo karibu miaka 10. Miaka 10 ukiangalia Australia average age miaka 19. Na hiyo timu ndio ya Australia miaka zaidi hata haijafika miwili. Ndio walikuwa wanashindwa, hata sisi tunawashinda. Hivi sasa wako finali. USA wamechukua kocha Mike Friday.
Mike Friday aliyekuwa wa Kenya.
Ukiangalia sasa hivi alikuwa kocha wa Kenya. Sasa hivi wako kwenye finals.
Naam.
Uongozi duni, feeder systems zetu ni zipi? Hamna.
Henry Kabubu anasema kwamba kidogo wachezaji ni wale wale. Kina Humphrey Kayange, Collins Injera wanafanya vizuri, lakini je, ni kana kwamba hatuna miundo misingi, hatuna mfumo bora wa kusaka pengine talanta nzuri mashinani pengine.
Nafikiria talanta ipo pale, lakini labda kidogo unaangalia kwa sababu hii timu pia inataka kwenda Olympics. Na kwa sasa hiyo ndio ilikuwa ya maana sana ukiangalia msimu huu.
Naam, naam.
Na ukiangalia pale vile Kabubu amesema, kidogo Kenya hatuna ile, naweza nikasema kwa kimombo, consistency. Tumepata kocha wanne, na ukiangalia timu kama Australia na New Zealand wamekuwa na kocha zaidi ya miaka 5, kocha ule mmoja.
Kocha mmoja. Kwa hivyo kuna ule uzoefu na uwiano.
Kuna ule uzoefu wa timu na uwiano. Lakini ukiangalia pande ya Kenya kidogo, kila kocha akikuja anakuja na
Muundo wake, mfumo wake, alafu anatimuliwa.
muundo wake na mfumo wake wa kucheza. Na kwa hiyo kidogo ukiangalia vile huyu kocha kutoka South Africa alikuwa, kidogo timu ilienda chini kidogo, lakini pia naye alikuja na msimu yake ya kucheza. Na ukiangalia vile Ochieng pia alichukua, kuna msimu yake pia. Kitambo timu iweze kuchukua hiyo mwenendo, inachukua wakati.
Itachukua muda.
Ndio.
Ndege pengine kwa sekunde kama 10, maana yake naeleza kwamba kidogo muda wetu umeanza tupa kisogo. Je, ni yapi ambayo pengine KRU inafaa kutilia maana, shirikisho inafaa kutilia maana kuhakikisha kwamba angalau mambo yamekuwa shwari, kwa sababu changamoto zinazokumba rugby kidogo pia zinakumba soka.
Naam, Hassan, nadhani ni muhimu kwamba shirikisho la raga hapa nchini KRU waanze kuangazia mambo ya ukufunzi kidogo, kwa sababu ukiangalia misimu miwili mitatu iliyopita tulikuwa na Mike Friday. Wakati wa hapa tuko na mkufunzi ambaye anatoka hapa Kenya ambaye ukiangalia kandarasi zake ni tofauti kidogo kulinganisha na za Mark Friday. Yule mkufunzi bado hajatosha kuwa mkufunzi wa timu ya raga ya taifa ukimlinganisha na mtu kama Mark Friday. Na pia kisaikolojia inamuingia yule mchezaji kwa sababu anaangalia misimu mitatu iliyopita nilikuwa na Mike Friday, mkufunzi ambaye anajua kazi yake, ni mkufunzi ambaye ameithiri ile kazi. Wakati wa sasa niko na mkufunzi ambaye labda nilikuwa na yeye pia labda alikuwa mchezaji hapa. Kwa hivyo kisaikolojia inamuingia yule mchezaji, anaona ya kwamba huyu mkufunzi hajatosha.
Naam.
Kwa nini niingie uwanjani nifanye bidii na ilhali naona kwamba chenye ananiambia ni kitu ambacho mimi mwenyewe naweza jifanyia bila kuambiwa.
Asante sana. Ni kauli ya Harold Ndege, Henry Okach na John Kabubu, wachambuzi wangu wa leo wa raga, hali kadhalika ligi kuu ya soka humu nchini. Nimekuwa wako Hassan Juma, mwenzangu Mwanaisha Chidzuga anajiandaa kuletea habari mwendo wa saa 1. Usitoke, usibanduke.